إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Minhaj at-Talibin wa Umdatul Muftin lil-Allama al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Darsa iliyomalizika tulimaliza muqaddima al-Muhaqqiq, muqaddima wa al-Muhaqqiq, pamoja na kutoa wasfu wa kitabu ambacho wanachuoni wametoa ausafu hizo na sifa hizo. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika kipengele ambacho kimewekwa katika kitabu hichi, Siratu wa Tarjamatu al-Imam an-Nawawi, sira na tarjama ya al-Imam an-Nawawi, sira na tarjama ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na kitabu chochote ambacho unachokisoma ni vyema kwamba ukajua sira ya mtunzi. Kusoma sira ya mtunzi na kusaidia nini? Na kusaidia kujua na kumfahamu kwamba huyu mtunzi ni katika upande gani, yupo katika upande gani, kwamba yeye ni katika maulama wa sunna wal jamaa au ni katika wale almunharifun walikuwa wamepinda wakatoka katika njia ile ya usawa. Sasa kumfahamu mtunzi ni katika masala ambayo ilikuwa muhimu sana. Hata ikiwa kwamba ushafikia malaka ya kusoma vitabu, umeingia maktaba, basi mwanzoni kabisa ima itakuwa imewekwa sira au mwanzoni kabisa itakuwa imewekwa kuhusiana na jambo zima linalohusu mtunzi wa kitabu. Kwa hiyo ni katika masala ambayo yalikuwa muhimu sana kuweza kuyafahamu na kuweza kuyaelewa. Ama anasema ama minan nahiyati as-siyasiyya, anasema sira yake na tarjama yake al-Imam an-Nawawi. Kipengele cha kwanza, asru al-Imam an-Nawawi, zama za al-Imam an-Nawawi. Anasema ama minan nahiyati as-siyasiyya, ama katika upande wa kisiasa, katika ule upande wa ile nchi na zile sehemu ambazo walikuwa wameishi. Asema faqad asha an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, kwa hakika ameishi al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala akhira asri al-Ayyubiyin, mwisho wa zama za al-Ayyubiyin. Na hii sira imo katika vitabu, hii sira imo katika vitabu. Ikiwa kitabu cha mtu hamna, msema basi atuie radhi. Katika darasa iliyopita tulisema kama ikiwa hamna basi atuie radhi, lakini imewekwa katika kitabu. Anasema mwisho wa zama za Al-Ayyubiyin, na Al-Ayyubiyin ni daulatu al-Islamia, ilikuwa ni dola ya Kiislamu, daulatu al-Ayyubiyya inaitwa hivyo, daulatu Islamia ni dola ya Kiislamu. Nashaat fi Misra, Dola hiyo ilianza katika nchi za Misri. Wamtaddati litashmula Sham, na ikarefuka dola hiyo mpaka ikakusanya sehemu za Sham, wal Hijaz, na sehemu za Hijaz, wal Yaman, na sehemu za Yaman, wa Nauba wa baadhi ajzai biladi al-Maghrib, na sehemu za Nauba na baadhi ya sehemu za miji ya Maghribi, Morocco, sehemu kama hizo zote zimekusanywa katika dola hiyo ad-dawlatu al-Ayubiyya. Wayuaddu Salahuddin Yusuf ibn Ayyub muassis ad-dawlatu al-Ayubiyya, na inahesabika kwamba huyu Salahuddin Yusuf ibn Ayyub ndiyo muasisi wa ad-dawlatu al-Ayubiyya. Yeye ndio muasisi ambaye alikuwa ameianzisha hiyo dola al-Ayubiyya. Kwa hiyo aliishi katika zama hizo, mwishoni mwa zama hizo. Wa kulla asri al-Malik al-Dhahir Baibars, na vile vile katika zama za mfalme al-Dhahir Baibars min al-mamaliki, katika wale wafalme. Watamtazu hadhihi al-fatra, na kinapambanuka kipindi hichi binawa min al-istiqrar, kwa aina ya utulivu na kutulizana, kwa maana kulikuwa kuna amani kidogo. Walakinaha kanat fatratu asiba, lakini ilikuwa ni kipindi ambacho kilichokuwa kigumu sana. Faqad tadhahara fiha ala ghazwi bilad ash-Sham qablaha, kwa hakika palidhihiri ndani yake juu ya kuipiga vita au kuzipiga vita, kuipiga vita ile miji ya Sham kabla yake, quwwata albaghi wa shar, wale ambao walikuwa na nguvu katika kuchupa mipaka, wa shari na shari, walkufri na ukafiri, mina salabiyin, katika wale watu ambao walikuwa wana dini za misalaba, watatar na vile vile atatar ambao wao walikuwa wakiingia katika miji wakifanya vurugu. Daulatu Tatar ni daulatu ambayo ilikuwa imeingia ikafanya vurugu, na wako ambao wanasema kwamba dola hii hasa ilikuwa ikitokezea katika sehemu za Turuki huko, kwa maana waliingia akawa wanafanya vurugu katika miji. Waqad tahaqqaqat fiha biladu Sham, na kwa hakika palithibiti ndani yake miji ya Sham wa Dimishq na Dimishq, hususan bil itminani, hasa hasa kwa kupatikana ile itminani alhadhar, utulivu lakini wa kuchukua tahadhari. Upo utulivu lakini utulivu ambao wa kuchukua tahadhari, kwa maana tayari paliwahi kutokezea mapigano, paliwahi kutokezea vita. Kwa hiyo wakawa wanaishi katika hali ya amani, katika hali ya utulivu, lakini huku wakichukua tahadhari lisije likatokezea jambo lolote. Wal istiqrari almutahaffiz, na istiqrari almutahaffiz, kutulizana ambako wakati wowote kunaweza kukatokezea nini? Kunaweza kukatokezea jambo ambalo litakalokuja haraka sana. Wanasema almutahaffiz manake kwamba almusri lilwuqu'i, kwa maana jambo ambalo linakuja kwa haraka likatokezea. Kwa hiyo amani ipo, lakini panatarajiwa huenda pakatokezea jambo. Kwa nini panatarajiwa pakatokezea jambo? Kwa sababu nyuma yake kuna vitu tayari vinaashiria ashiria kwamba nchi haipo katika amani 100%. Sijui inafahamika tukizungumza hivyo, maana yake kwamba nchi ilikuwa imetokezea katika hali ya kutokutulizana, lakini ikatulizwa nchi, lakini bado vile viashirio ambavyo vilikuwepo vipo kwa mbali, havipo katika ile hali ambayo ilikuwa inaonekana mwanzoni. Walakinahu, lakini anasema idha qisa au idha qisa bima qablahu, pakikisiwa pakiwekewa makisio na yale ambayo yalikuwa kabla yake, min akhir uhudi al-Ayubiyin, katika zile zama za mwisho za daulati al-Ayubiyya, anasema fa innahu ahadun maimun, kwa hakika hizo ni zama ambazo zilikuwa maimun, maimun mubarak, kwa maana ni zama ambazo zilizokuwa ziko katika hali ya kubarikiwa. Maimun vile vile ina maana ya mubarak, kiambiwa anta maimun fi amrika, kwamba wewe umebarikiwa katika jambo lako. Laula ba'd alhanat, lau kwamba si baadhi ya kutokezea shari. Alhanati ni jamu ya hana, wa huwa shari, wa hiya sharru, nayo ni shari, wal fasadi na ufisadi. Kwa hiyo anasema laula ba'd alhanat, lau kwamba si kuwepo baadhi ya zile shari na ufisadi ambao ulikuwa unatokezea, Basi ingelikuwa dola hiyo imepata baraka moja kwa moja. Lakini kulikuwa baadhi ya alhanat, baadhi ya shari na baadhi ya fasadi ambazo zilikuwa zimejitokeza. Wa amma min an-nahiyati ilmiya, ama katika upande wa kielimu, fa inna hadha al-asri, kwa hakika zama hizi, walladhi ba'dahu, na baada yake, ay alqarnaini as-sabi' wa-thamin alhijraini, kwa maana karne mbili, karne ya saba na karne ya nane hijiria, min azha al-usur, ni katika zama ambazo zilikuwa azha al-usur, kwa maana ajabu al-usur, azha bi maana ajabu al-usur, ni zama ambazo zilikuwa zinastajabiwa mno. Faqad hafala bil kathir min al-ulamai, kwa hakika palipatikana umuhimu kwa wingi katika wanachuoni almutamakinin, kwa maana palipatikana ule ushirikiaji ambao ulikuwa mkubwa sana, kwa maana ihtamma bil kathiri min alulama, watu walitilia umuhimu kwa ule wingi wa wanachuoni kuwepo katika sehemu hizo, almutamakkinin, ambao walikuwa wamemakinika, alladhina taraku min almuallafati an-nadija almufid, ambao wao waliacha tungo ambazo zilizokuwa nzuri mno, an-nadij maana yake kwamba zilizokuwa nzuri, zilizokuwa zimefikia pahala palipokuwa pazuri. Lakini asili ya neno an-nadij maana yake ni kitu ambacho kilichokuwa kimewiva. Athamaru au alfaki wan-nadij, yani tunda ambalo kwa limeiva, kwa maana elimu ambayo ilikuwa imevia ndio ambayo ilikuwa imeacha, na tungo ambazo zilikuwa zimevia, kwa maana si tungo ambazo zilikuwa labda mtu alitunga alitoka usingizini kuna makosa tele, la, tungo ambazo kuwa zimejaa fawaid tena zenye kuleta faida. Wa min abraz haula alladhina imtaza bihim alqarn as-sabi fi ulum ad-din. Wa min abraz haula, na miongoni mwa hawa ambao walikuwa wamedhihiri, kwa maana katika wale ambao walikuwa wamedhihiri ambao wamepambanuka na wao katika ile karne ya saba katika elimu ya dini, Abu Amr ibn Salah, ni Abu Amr ibn Salah. Hili ni gogo katika wanachuoni wa hadithi, na yeye ana ulumul hadith, kitabu Muqaddimah ibn Salah, ni kitabu ambacho hakuna hata alimu mmoja katika maulama wa hadithi hususan wale almutaakhirun ambao wao walikuwa wamekuja wasikisome kitabu hicho cha Ibn Salah. Na ndio mara nyingi huwa tunasema katika elimu ya hadithi vitabu vile ambavyo vilikuwa mu'tamad, ambavyo ndivyo mwanafunzi anatakana pia visoma vimalize, basi ni vitu ambavyo vilikuwa muhimu sana. Sio kwamba mtu akisomeshwa mustalah hadithi ya Ibn Uthaymeen kwamba wewe ndio kaona akashasoma mustalah hadithi, la, bado wewe upo katika msingi wa kusoma mustalah hadithi. Au zamani ilikuwa kwamba kuna ile inaitwaje, tashili, sio au taisiri mustalah hadithi, taisiri mustalah hadithi. Kwa hiyo mtu akisoma ile mwanzo mpaka mwisho tayari anaona kwamba kashasoma nini mustalah hadithi. Na sababu ya ile taisiri mustalah hadithi, huyu mtunzi wa kitabu wakati alipokuwa amepangiwa soma katika kusomesha jamia, akapewa kitabu hicho cha Muqaddima Ibn Salah kwamba yeye atasomesha. Akaona kwa wanafunzi hawa waliokuwa nao mukaddima ni kubwa, hatoiweza, ndio yeye akachukua juhudi ya kuifanya upesi ile Muqaddima Ibn Salah, ndio akaandika Taisiri Mustalah Hadith. Sababu ya Taisiri Mustalah Hadithi ni Muqaddima Ibn Salah. Imamu al-Muhaddithin ni imamu katika wale maimamu al-muhaddithin. Warafi'i, na ar-Rafi'i ni mwanachuoni mkubwa kabisa katika madhhabu ya Kishafi. Kabiru fuqaha Shafi'iyya fi Qazwin, ni katika wanachuoni wakubwa katika wanachuoni wa Kishafi katika miji ya Qazwin. Na huyo ameandika al-Muharrar. Muharrar ziko mbili, moja ile Muharrar imekusanya hadithi, wanafunzi wa jamia wanakuwa wanasoma Muharrar na imekaa kama Bulughul Maram, lakini Muharrar tunakusudia hapo ni ya madhhabu ya Kishafi, kwa maana ameiandika, na ndio wanasema kwamba katika kitabu hicho ndio kuna madhehebu mazima ya Kishafi. Wa Ismail ibn Abdul Karim al-ma'ruf ibn al-Muallim, Sheikh al-Hanafiyya fi waqtihi, ni shekhe wa Kihanafi katika wakati wake, maarufu mtoto wa mwalimu. Wa Abdurrahman ibn Muhammad ibn Asakir, na Muhammad Abdurrahman ibn Muhammad ibn Asakir Wakana faqihan waktihi, na alikuwa ni faqiha katika wakati wake. Wa Abdul Karim ibn Harstan, na Abdul Karim ibn Harstan khatibu Dimishq, ni khatibu katika miji ya Dimishq. Kwa maana hao ni katika wanachuoni wakubwa ambao walikuwa wapo katika zama hizo katika karne ya 7 na karne ya 8. Wa fi ilmi al-arabia, na katika elimu ya Kiarabu Ibn Yuaishi sharih al-Mufassal wa Sheikh Ibn Malik, hao ndio ambao walikuwa wamedhihiri katika zama hizo. Wa fi ulumi tarikh, na katika elimu ya tarikhi Ibn al-Adim sahibu tarikh al-Halab, wal Qadi Ibn Khallikan sahibu wafayati al-A'yan, wa Yaqut al-Hamawi sahibu al-Mu'jam al-Buldan, wa Abu Shama al-Maqdisi sahibu Rawdatayn fi akhbari ad-dawlatayn. Bwana, hivi ni vitabu ambavyo waliviandika katika zama hizo na wamefikia pahala ambapo walipokuwa pakubwa sana. Lakini vitabu kila zama zikija vinakuwa vinatoweka. Zikija zama hizi vitabu vinatoweka, zikija zama zile vitabu vinatoweka. Ndio maana wewe ukikuta kitabu ambacho kwamba huko nacho na una uwezo wa kukinunua, basi kitabu hicho kinunue kisha kiweke, kwa sababu zama zikirefuka vile vitabu vinakuwa vinatoweka, ila vile vitabu vipate baraka iliyokuwa kubwa sana, kwa sababu wale muallifuna wake wale watayari wao wanakoshatoweka. Wapo baadhi wanasimamia baadhi ya tungo ya vitabu, na wapo baadhi ya vitabu hawavisimamii kabisa katika kuviendeleza vile vitabu na kumfanya kwamba kuwa ni vile kuendelea na kupatikana. Sasa wewe ukipata kitabu kuwa nacho, inawezekana wewe ukawa na kitabu wengine wakawa hawana. Baadhi ukienda katika maktaba unaweza kukuta baadhi ya makhtutat, vitabu ambavyo wale watunzi wake hawakuwahi kuviandika, yani kuvichapisha. Wameviandika kwa mkono lakini hawakuwahi kufanya nini? Kuvichapisha. Sasa wewe ukiona kwamba kinauzwa hicho, kinunue, lakini hati mara sizifahamu. Ukiwa utazitulizia akili utazifahamu, sababu katika vile vitabu kuna elimu kubwa sana, lakini hakupatikani elimu ile katika sehemu nyinginezo. Baadhi yao vitabu vyao wametokezea wanafunzi wao wakavichapisha vitabu hivyo, kama katika mtu ambaye alipata bahati kubwa ya vitabu vyake vingi kuchapishwa, bali mpaka kaseti zake kutolewa katika mfumo wa kaseti kuletwa katika mfumo wa kitabu Al-Allama Ibn Uthaymeen. Na baadhi ya vitabu vyake vingi Ibn Uthaymeen hakuviandika mwenyewe, lakini vile vile baadhi ya vitabu ambavyo nusibati ilayhi ni katika kaseti zake ambazo ametoa darsa, amesherehesha kitabu mwanzo wake mpaka mwisho wake, kama kitabu cha Nuzhatun Nadhar cha Ibn Uthaymeen, yani kwa maana alipokuwa akisherehesha ile Nuzhatun Nadhar, sherehe ya Nuzhatun Nadhar ya Ibn Uthaymeen, hakuandika Sheikh Ibn Uthaymeen, isipokuwa alikuwa akisomesha Nuzhatun Nadhar. Kwa hiyo kikakusanya kile kiko katika mfumo wa kitabu, kikawa ni sharh ya Nuzhatun Nadhar ambayo ina faida nyingi sana. Naam, anasema wal kalimatu aljamia li hali hadha al-asr, na neno ambalo kwa limekusanya kwa hali hii au kwa ajili ya hali ya zama hii, min nahiyatihi al-ilmiya, katika upande wake wa kielimu, annahu lam yakun asrun ibda'u ka usuri ijtihad. Asema hapakuwa na zama ambazo zilikuwa zimeanza upya kama vile zama ambazo za kujitahidi ambazo wanachuoni walifanya kazi kwa kubwa. Fa huwa bijumlatihi asrun, nayo kijumla yake ni asrun nuqila. Anasema fa huwa bijumlatihi, nayo kijumla wake asrun ni asri nakli mutazayyin, ni asri ya kunakili ambapo kulikokuwa kuko sawa sawa, kwa maana ni zama ambazo zilikuwa mtu akinakili, labda mimi nakili kutoka katika kitabu fulani au nimenakili kutoka kwa mtu fulani, maana yake ule unakiliji wake ule, yani mutazim, sio mutazayyan, hakuna yeye muttazim, yani bimaana mustaqim, kwa maana kumesimama sawa sawa, yani kule kunakili kwake kumesimama sawa sawa. Kuna zama zilikuja ikawa kunakili kwake ni kunakili ambako kulikokuwa kwamba kuna makosa ndani yake, lakini kuna zama zilipita mtu kiona anatoa kitu anakitoa kitu kilichokuwa kiko sawa kabisa. Ndio zama hizo. Wataklidi wa'in, na kufuata ambako kulikokuwa kumedhibitika. Wa jam'in fi tahaffudhi, na katika mkusanyo ambao ulikuwa upo katika kuhifadhika. Wa tahqiqi, na katika vile vile kufanya tahqiqi, wa tahriri wa tashihi.
Tahqiqi na tahariri, wako ambao katika baadhi ya wanachuoni wasema kwamba ni maana moja, kwa maana mtu akifanya tahqiqi amefanya tahariri, na wako ambao walisema kwamba tahqiqi ni mbali na tahariri ni mbali. Tahariri inakuwa ni uandishi ambao unachukua maelezo kutoka sehemu unaweka katika kitabu, lakini tahqiqi inakuwa kile kitu kipo tayari, wewe unafanya nini? Unakihakiki kile kitu. Watashihi, na vile vile tashihi, watahdhib. Tashihi maana yake kusahihisha hadithi au zile athar au kitabu. Kitabu kivipi yani? Naambiwa kitabu hichi, naambiwa ni cha mtunzi fulani, lakini hichi kitabu je, ni kweli amekiandika yeye au kimenasibishwa kwake yeye? Sasa wewe ukirejea katika historia utakuta kumbe kile kitabu hakukiandika yeye, kimenasibishwa tu kwake yeye. Viko baadhi ya vitabu vinaambiwa kwamba watunzi wake ni fulani, kumbe sio ambao walikuwa wameviandika. Na wanachuoni wamebainisha hayo kwa sababu tarehe inabainisha kila kitu. Kadhalika vile vile kauli, yani hizi kauli unasema Ibn Qayyim amesema au Ibn Jawzi amesema. Hizi kauli wakati aliposema walikuwa watu ambao walikuwa wanasikia ile kauli. Kwa hiyo na yule aliyesikia naye akasema alim fulani amesema kadha, alim fulani amesema kadha, mpaka ile kauli inafika kwa yule ambaye alisema mwisho, ambaye inachukuliwa kule mwisho na rejeshwa kwa mwanzo. Je, kweli sanadi imesihi kwake yeye? Ikiwa haijasihi ndani yake ikawa kuna mtu amemzulia, ndiyo inakuwa sanadi hiyo inakuwa nini? Munqati. Hata ikiwa maneno ni nini? Maqtu. Manake ma udhifa ila tabi faman duna, yani anakuwa hayaegemezwi kwa yule msemaji, kwa sababu yeye sio ambaye alikuwa amesema. Ndo wale ambao walikuwa wamewazulia wanachuoni, vitu vingi vilibainika kwa tarehe na kuchunga zile sanadi. Bal ahyanan, bali wakati mwingine ijtihadun muqayyad hurri, bali wakati mwingine kwa maana ni ijtihadi ambayo ilikuwa imefungwa na ule uhuru, kwa maana zama hizo kulikuwa kuna uhuru, hakuna utumwa. Kwa hiyo ikipatikana zama ya utumwa, basi inaambiwa kwamba zama hizi ilikuwa kwamba walionakili walikuwa ni wachache sana ambao walikuwa kwa huru na watumwa walikuwa ni wengi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinachukuliwa tahadhari, kwa sababu kulikuwa hakuna zile hali ambazo za kudhibitika yale maalumati ambayo walikuwa yao. Wadhahira, na udhahiri allati ambao la takhfa fi ulamai hadha al-asr, na udhahiri ambao ulikuwa ufichikani kwa wanachuoni wa zama hizi, annahum, kwamba wao illa man shadda, isipokuwa wale ambao walikuwa wamekhalifu. Hiyo ni jumla tu i'tiradhia, isipokuwa wale ambao walikuwa shadda khalif. Dhahiri ni ipi? Yahrisuna ma ilmihim ala al-amal, katika zama hizi walikuwa wao wakifanya pupa pamoja na elimu zao ala al-amali, juu ya matendo. Kwa hiyo takwa ilikuwa iko juu katika zama hizo, ile takwa ile ilikuwa iko katika kiwango cha juu. Fataqwa ridauhum, takwa ilikuwa ndio nguo yao ya juu, yani kwa maana imewafunika ule uchaji ule ulikuwa umewafunika, kwa maana takwa ni nguo yao ya juu kabisa, umefahamu? Kwa maana ni uchaji ambao uko juu. Walwarau, na warau vile vile, yahdu bihim, na warau yahdu bihim, kwa maana yahdu bimaana yasuku bihim, yani uchaji, kwa maana ile warau, hofu ya kumwogopa Allah ilikuwa yahdu bihim, ikiwachunga wao. Hawakuwa wao ni katika watu ambao waliokuwa wanafanya nini, kwamba wamezembea katika kutenda yale matendo. Wa kathratu ibada, na wingi wa ibada, amaluhum, yale matendo yao, fil yaumi wal laila, katika mchana na usiku, kwa maana mchana na usiku. Wakanu harisin, na walikuwa wao ni watu ambao ni kufanya pupa, ala an takuna ibadatuhum ala sunnati nabawiyya, juu ya kuwa zile ibada zao ziko juu ya msingi wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na pupa hiyo. Kwa hiyo mtu akirejeshwa katika sunna, maana yake mwenyewe ajitahidi kwamba mimi nimerejeshwa katika sunna, akubali kurejea, aseme kwamba sasa hivi watu wengi wamekuwa wajuaji, watu wengi wamekuwa wakosoaji, watu wengi wamekuwa kadha. Mtu akikurejesha katika sunna, akakwambia kwamba hili unalofanya si jambo la sawa, kubaliana nalo, usiseme kwamba ni jambo bana mimi nimelirithi kutoka kwa wazee, wazee ambao walikuwa wao Ndio wamerithi msikiti wa Kiambo, na ikawa kwamba wao wanatusomesha sisi na walikuwa na makarama haya na yale. La, ni jambo ambalo kwa sila sana. Baladuhu Nawa, mji wake al-Imam Nawawi ulikuwa unajulikana Nawa. Yunsabu nas, wanasibishwa watu. Yunsabu annasu ila baladin ma, wananasibishwa watu katika mji fulani. Liyarifu bihi, ili wafanye nini? Wautambue. Walakin nisbatu al-Imam an-Nawawi, lakini kunasibishwa kwa al-Imam an-Nawawi, nisbatu al-Imam an-Nawawi, kunasibishwa kwa al-Imam an-Nawawi tayari. Walakin nisbatu al-Imam an-Nawawi, kunasibishwa kwa al-Imam an-Nawawi. Yule mwenye chapa ilikuwa mpya yupo, hebu chapa yako hiyo tayari yamo yote au yamo haya inakusudia katika hii sira. Anasema walakin nisbatu al-Imam an-Nawawi, lakini nisba ya al-Imam an-Nawawi ala al-aksi min dhalika, iko kinyume na hivyo, iko kinyume na hivyo. Faqad urifat baladuhu, na kwa hakika palijulikana ule mji wake, bihi, kuhusiana na jambo hilo. Bal sarat khalidatan bikhuludihi, bali ulikuwa mji wake kwamba umedumu kwa kule kudumu kwake al-Imamu an-Nawawi. Na hapo aliposema bal ahyanan ijtihadi muqayyidin hurrin, si ndivyo ilivyoandikwa hivyo? Yani kwa maana hurrin, kwa maana jitihada ambazo zilizokuwa ziko huru, sio kwa maana hurri bila kutoa kasratain. Yani kwa maana hapo kuna kasratain, yani hurrin, umefahamu? Hurrin, somo hivi. Yani bal ahyanan ijtihadin muqayyadin hurrin, somo hivi, umefahamu? Na itakuwa sio hurri ya wale watu hururia, bali ijtihadi ambayo ilikuwa imefungamanishwa, ambayo ilikuwa iko wazi kabisa, maana yake iko huru. Umefahamu? Kwa sababu ni sifa hiyo, na sifa siku zote inakuwa inafuata nini? Mausufu. Naam, tunaendelea. Haya, anasema bal sarat khalidatan bikhuludihi, bali sarat, bali ulidumu mji kudumu, bikhuludihi, kwa kudumu kwake yeye al-Imamu an-Nawawi. Miji ilikuwa inafanya nini? Inatambulika. Yani miji wanasema kwamba watu unasibishwa katika mji fulani ili watambulike kwa kupitia mji huo. Lakini kinyume na Imamu Nawawi, Imamu Nawawi yeye ilikuwa kinyume chake, yani kwamba kuwepo kwake yeye ule mji wake ndio ulifanya nini? Ulitambuliwa. Sijui umefahamu? Kuonyesha kwa ile elimu ambayo alikuwa yuko nayo na ile zuhudi ambayo alikuwa yuko nayo. Maadama fil ardhi, madamu kwa muda wote ambao alikuwa katika ardhi, yani kwa muda wote katika ardhi Islamu kuna Uislamu. Wa maadama fiha fiqhu, na kwa muda wote ndani yake kwamba fiqhu Shafi'i, kuna fiqhu ya Imam Shafi'i. Wa kanat Nawa, na ilikuwa Nawa fi asri al-Imam an-Nawawi, katika zama za Imam Nawawi, qaidatu Jawlani min ardhi al-Hurani, ilikuwa ni msingi katika nchi ya Jaulani. Jaulani maana yake kwamba ni sehemu, kwa maana ni qaryatu bisham, ni kijiji ambacho kiko katika sehemu za Sham, min ardhi Huran, katika ardhi ya Huran, min a'mali Dimishq, katika vitendea kazi vya Dimishq, manake ni zile sehemu kuu katika sehemu za Dimishq. Wakana yanzilu biha ala adati al-arab, na alikuwa akiteremka katika sehemu hizo katika ada ya Arabu, katika sehemu inaitwa Hazm al-Jaddu al-A'la lil-Imam Nawawi. Sema wakana yanzilu biha, na alikuwa akiteremka katika sehemu hiyo ala adati al-arab, katika ada ya Arab. Hazmu ambaye huyo anajulikana Hazmu, maana yake ni nani? Al-Jaddu al-A'la, babu wa juu lilimam an-Nawawi wa Imam Nawawi. Faqama biha, akaweka makazi katika sehemu hiyo. Wanashati dhurriyatuhu fiha, na vikakulia vile vizazi vyake katika sehemu hiyo, kwa maana vile vizazi vile vikakulia katika sehemu hiyo. Mtu anawezekana akatoka huko anakotoka, akafika katika sehemu fulani akapendezeshwa Na ile sehemu ambayo yeye alikuwa anaishi katika sehemu ile. Baada ya kupendezeshwa akaona akae pale, aishi pale, azae pale. Ndio watu wakiulizwa shamba yenu wapi, mtu anasema kwamba Fuoni. Shamba yetu wapi, shamba yenu wapi, Mwera, shamba yenu wapi, sijui wapi. Lakini zikiangaliwa hizo zote sio shamba zao. Tumefahamu, sio shamba zao. Wao wenyewe wamefikia tu ile sehemu. Wao wenyewe wamefanya nini? Wamefikia tu. Wazee walifikia pale, wakaishi pale, wakazaana pale, wakakulia pale, ndio mtu inasibishwa kwamba shamba yao hapa. Lakini baada ya hapo hajui kwamba yeye hasa anakotokea ni wapi, hajui. Kiulizwa wewe kwa wapi? Sema mimi bana kwetu Makunduchi, mimi wewe kwetu Donge, wewe kwetu kadha. Sijui umefahamu. Lakini hajui kwamba yeye ni mtu gani, anatokea wapi, hajui. Sababu hao wazee wenyewe hizo storia zao za huko zote zimekufa kufa. Kwa hiyo ikawa kwamba ni jambo ambalo lisilojulikana. Na ismu an-Nawawi wa nisbatuhu, jina la al-Imam Nawawi na kunasibishwa kwake, huwa Abu Zakaria, yeye ni Abu Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sheikh Az-Zahid Al-Wara'u Waliyullah Abi Yahya Sharafi ibn Murri ibn Hasan ibn Husayn ibn Muhammad ibn Juma ibn Hizam Al-Hazimi An-Nawawi. Wa kana al-Imam An-Nawawi, na alikuwa al-Imam An-Nawawi yakrahu man yulaqibuhu bimuhyiddin, alikuwa al-Imam An-Nawawi akichukia yule ambaye mwenye kumnasibisha kwa Muhyiddin, mwenye kuuisha dini. Wanukila anhu, na penakiliwa kwake annahu qala, kwamba yeye amesema, la aj'alu fi hilli, mimi simjalii katika uhalali, man laqabani bimuhyiddin, man laqabani Muhyiddin, simjalii mimi katika uhalali yule ambaye ananipa lakabu mimi kwa Muhyiddin, kwa maana siridhiki wala simruhusu wala si halali kwake yeye akanita mimi Muhyiddin, kwa sababu hilo jina lilienea, lakabu hiyo ilienea ikapata umaarufu hiyo ya Muhyiddin. Kwa hiyo akapiga vita jambo hilo, kama vile ambavyo mtu jina la ukoo likawa limeenea limezagaa na mwenyewe akawa halipendi, lakini ndio shaenea, tumefahamu, ishaenea. Kwa hiyo ikawa imeenea kubwa kwamba liachie tu tena, tumefahamu. Kama jina limeenea ukaona kwamba watu washalizoea na watu wanakutambua kwa jina hilo, na jina likizingatiwa sio baya, si inakuwa kulikataza inakuwa ni gumu sana. Lakini sasa ikiwa kwamba jina hilo linampa nguvu shetani, lakini kama yeye Muhyiddin, mwenye kuuisha dini, kiangaliwa kwamba shetani anapata nguvu katika hali fulani, kwa hiyo kinachotekana kwamba ni kufanya nini? Kuachana jambo hili na wewe mwenyewe kutokuliridhia. Tawadhu'an lillahi, kwa ajili ya kunyenyekea kwa ajili yao, au lianna dina hayyun thabitun, au kwa hakika dini iko hai tena yenye kuthibiti, ghairu muhtaj, si yenye kuhitaji ila man yuhyihi, kwa yule ambaye mwenye kufanya nini, kuhuisha. Wa abuhu kana dukaniya, na baba yake alikuwa ni mtu wa dukani. Wa abuhu kana dukaniya, na baba yake alikuwa ni mtu wa dukani, binawa, katika sehemu ya Nawa. Wa kana sheikhan mubaraka, na alikuwa sheikh ambaye amebarikiwa. Mata sana, amekufa katika mwaka wa 685, ai baada wafati waladihi an-Nawawi, baada ya kufa mtoto wake an-Nawawi bitisi sinin, kwa miaka 9. Wasalli alayhi fi Dimishq, na akaswaliwa katika mji wa Dimishki salatul ghaib, salatul ghaib. Lamma ishtahara anhu min ilmin wa salahi, zama palipokuwa pamepatikana maarufu kutoka kwake katika elimu na wema. Maulidu Nawawi wa nash'atuhu, kukua kuzaliwa kwa Imam Nawawi na kuwa kwake. Wulida an-Nawawi, amezaliwa Imam Nawawi fi Muharram, katika mwezi wa Muharram, min sana, katika mwaka wa 631 fi Nawa, katika sehemu inaitwa Nawa. Wanashaa fi kanfi abihi, na akakulia katika malezi ya baba yake, wa riayatihi, na katika uchungaji wa wazazi wake. Wakana abuhu mastura alhal, na baba yake alikuwa ni mastura alhal, manake yupo katika hali ya kawaida ya kimaisha, sio mastura alhali ile ya kihadithi, sio mastura alhali ya kihadithi, kwa maana yupo katika hali ya kawaida, hali yake imestirika katika hali ya kawaida.
Mubarakan lahu fi rizqi, amebarikiwa katika riziki zake. Wa kaanna Allah qad a'addahu mundu tufulati, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwandaa tangu utoto wake. Kwa sababu lihamli abi alwaritha, na akamweka katika ule utoto, manake sabahu yani akamlea katika ule utoto kwa kumwandalia ule utoto wake, lihamli abi alwaritha, kwa kubeba yale mazito ya urithi annabawiya, alwaratha sio alwaritha, alwarathati annabawiya, yani kwamba lihamli abi alwarathati annabawiya, kwa ajili ya kubeba yale mazito, majukumu mazito ya urithi wa nini, ya utume. Tumefahamiana? Manake kwamba abu, manake kwamba yale majukumu ambayo mtu anakuwa anatoka nayo katika shingo yake. Fil ilmi, katika elimu, walwarai, na katika uchaji, katika takwa, wa salahi, na katika wema. Wakala anhu ba'd salihin, na akasema kuhusiana na yeye mmoja katika wema, innahu hina wulida, kwamba yeye tangu alipozaliwa kutiba mina sadiqin, ameandikwa yeye ni katika wakweli. Si kwa maana ameandikwa huko, la, bali kwamba watu wamemchunguza wakamfanyia taftiti na wakamchunguza na wakauchunga ule ukweli wake. Udogo alikuwa ni mkweli, katikati katika umri wake alikuwa ni mkweli, na mkubwa vile vile alikuwa ni nini? Alikuwa vile vile ni mkweli. Walamma balagha min al-umri 7 sinin,